أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإني أحييكم بتحية الأمن والأمان، وهي تحية أهل الجنان. اللهم اجعلنا من أهلها، يقولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa Watabora wote, na nitangulize kabla hilo Tanzania nzima, nchi ya amani, nchi ya mapokezi mazuri. Toka hapo tulipokanyaga mguu wa kwanza hadi tulipofika hapa, tunaona kwamba tupo nyumbani, bal tupo nyumbani. Mwenyezi Mungu aendelee kuilinda nchi hii katika kila pande ili watu wake waishi katika amani. Vile vile sisahau kutoa salamu kutoka katika nchi yangu Omani, imani, amani, mashekhe wao, mashekhe wetu wa Oman na wananchi na Omani yenyewe inakusalimuni. Ama hakika mashekhe wangu wamezungumza maneno mengi sana, wametufaidisha faida kubwa kubwa, adhimu adhimu kabisa. Wameweza kutambua kila aliyeshiriki kwa namna au nyingine katika kuhakikisha kwamba jengo hili la Allah Jalla Jalaluhu limesimama imara. Kwa hakika hili ni jambo adhimu sana. Lakini pia nafikiri mashekhe wangu labda wameghafilika kumshukuru mtu ambaye hamtomdhania kabisa kama mtu huyo alijenga pia msikiti huu. Ni yule mtu ambaye alikuwa kila siku anapita toka tofali la mwanzo, akipita akienda akirudi, na kila siku akili yake, hisia zake, moyo wake unamwambia Allah, ya Allah, ningelikuwa na pesa ningejenga kama wanavyojenga, ningechanga kama wanavyochanga. Pia zimwelekee huyo ambaye alitamani kujenga msikiti kama huu, ajue ya kwamba na atambue kwamba Allah amempokea na amemkubali kwa nia yake ya khalis. Shukrani hizo zimfikie huyu, kama ni mama au ni baba waliokuwa daima wanatamani kujenga chochote au kushiriki katika ujenzi wa msikiti huu. Sallu ala Muhammad. Wapendwa watazama, wapendwa Waislamu, bila shaka misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah mtukufu anasema, wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni ya Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimuombe mwingine ambaye sio Allah au pamoja na Allah mwingine ambaye sio Allah. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza misikiti katika kitabu chake, akasema Subhanahu wa Ta'ala, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, katika nyumba zake Allah ambazo ametoa idhini. Ina maana anayekuleta hapa amekupa tayari idhini uje hapa umtaje, umkumbuke, umuabudie. Kuja hapa sio kwa ujanja wako, umepewa idhini na Allah, amekuteua, amekuchagua wewe uje usali. Sema alhamdulillah. Wayudhkara fiha ismuhu, ili iletwe dhikri ya kumkumbuka Allah. Fasala hiya dhikr min dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, dhikri ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha, wanamtakasa ndani yake, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, alfajiri wamo, Dhuhuri wamo, alasiri wamo, magharibi wamo, ishai wamo. Amewasifu Mwenyezi Mungu kwa sifa tukufu sana watu hawa, akasema rijal la tulhihim tijara, ni watu ambao madume ambayo hayashughulishwi na biashara. Na msikiti huu upo sokoni, akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, anajua kwamba wakati ni wa Allah, sio wa biashara. La tulhihim tijara wala bai'un wala uuzaji an dhikrillah, na kumkumbuka Allah jalla jalaluhu, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka. Kwa nini ya Allah? Kwa nini ya Allah? Kwa nini? Kwa nini ya Allah? Kwa sababu yakhafuna yawman, wanaogopa siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, siku ambayo nyoyo na macho yatageuka geuka. Hao ndio watu ambao wanamjua Allah na wanamhofu Allah. Namalizia kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam, pindipo anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, amali zake matendo yake hukatika isipokuwa kama ataacha moja kati ya matatu au matatu. Kwanza kabisa, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bih, au elimu yenye manufaa baada yake, au waladun salihun yad'u la, au apate mtoto mwema ambaye atamuombea dua akasema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, lakini akiwa mwema. Lakini katika hadithi hii tukifafanua kidogo tu tunakuta kwamba hadithi nzima ipo ndani ya msikiti. Hadithi nzima ipo katika ujenzi wa msikiti. Unapojenga msikiti, sadaka jaria umeipata. Ndani msikiti watasoma Qur'ani, watoto wataelimika, watapata mihadhara mbalimbali, wataelimika, watamjua Allah, watamhofu Allah, watamjua Mtume, watafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilmun yuntafa'u bi ipo ndani ya msikiti. Atapatikana mtoto mwema kupitia taaluma ataipata ndani ya msikiti, ambaye pindipo atapomuomba Allah dua na akasema rabbi ighfir li waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'mina walilmu'minina walmu'minati wala tazid adh-dhalimina illa tabara. Allah atamuitikia dua yake pale. Kwa nini? Kwa sababu amelelewa katika msikiti, ameisoma Qur'ani, amepata taaluma ambazo zimedhibiti maadili yake, khulqa zake, tabia zake. Leo anaashiriwa kwa kidole kwamba masha Allahu fulani amehifadhi Qur'an. Amehifadhia wapi? Msikiti fulani, Istiqama Tabora. Ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad Mbega pale Tabora. Ni mwanafunzi wa walimu wa misikiti mbalimbali katika jiji la Tabora na vijiji vyake. Tumwombe Allah mtukufu msikiti wetu huu uwe manara lililmi walulama. Tumwombe Allah mtukufu baada ya ujenzi wausimamishe waumini kwa sala tano kila siku kuanzia alfajiri mpaka ishai. Hongereni watu wa Tabora kupata jengo kubwa adhimu kabisa kama hili ambalo nafikiri labda itakuwa ni nembo ya Tabora na muda mrefu sana mpaka upatikane msikiti mwingine ambao ni mkubwa kuliko huu. Hongereni. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tubarikie haya machache tuliyosema, yawe ni mwongozo kwangu mimi na kwa nyinyi, na vile vile iwe sababu ya kukusanya Waislamu katika kalima wahida la ilaha illallah, bali msikiti huu uwe sababu ya kukusanya Waislamu wote wa Tabora bali wa ulimwengu mzima. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.